Rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba tukae vizuri tusikilize kilichosemwa na mada inazungumza nini. Napenda sana kufunua watu akili. Tuliokuja wote tuna akili. Tunazungumza nini na mada inasema nini? Mada ya leo, ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Nafasi ni neno la Kiswahili lenye kugawanyika mara mbili. Moja ni mahusiano na mafungamano, lakini moja ni daraja ama cheo. Tunachozungumza leo, hatuzungumzi mahusiano, tunazungumzia cheo chake ni nini. Ukisema mwana, unazungumza mahusiano, sio nafasi ya cheo. Fungukeni akili sana. Sio mtu anakuja anapiga piga kelele tu. Funguka akili. Soma kwanza unazungumza nini. Lakini kwa mara ya kwanza NDACHA kakiri. Kasema nafasi ya Yesu kwa Mungu, yeye hajakataa Yesu katumwa na akiwa mwana wa hali ya kuwa katumwa na. Sinaona wanafurahi. Yaani wamejiingiza peupe. Yesu katumwa na Mungu, lakini NDACHA anasema akiwa mwana wa. Kwa hiyo kachukua mahusiano baina ya Yesu na malizeni na. Kwa hiyo kuna Yesu na, ndo mada ya leo hiyo. Nyinyi mmetumbukia tu. Mada sio wana, mada Yesu sio nani, katumwa na. Yaani NDACHA leo anadhihirisha, anawaambia watu kule kutangaza Yesu Mungu nadanganya, Yesu katumwa na Mungu. Hiyo ndio tulikuwa tunataka sisi hiyo. Mwenyewe ukiri kwa mdomo wako, yaani tumekutengeneza ukatumbukia. Wana sio tatizo, wana ni tatizo. Alafu aliposikia sasa akachomoka kwamba kashapotea, mtoto wa nyoka ni mtoto wa simba ni, kwa hiyo mtoto wa Mungu naye ni, yaani ndo anatumbukia. Haya, kama kila mtoto wa Mungu ni Mungu, tuna miungu mingapi? 31:9 Yeremia.
31:9 Yeremia inasema,
Aha.
watakuja kwa kulia,
Biblia inasema watakuja kwa kulia
na kwa maombi nitawaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza,
nitawaendesha penye mito ya maji,
nitawaendesha kwenye mito. Aha.
kwenye mito ya maji iliyonyooka.
Ndiyo
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
sana. Mimi Mungu mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Haya jamani wa Kristo, mtoto wa Mungu ni na Efraimu mtoto wa naye ni. Haya ni chini, msome nyinyi, msidanganywe danganywe.
Allahu Akbar.
Unamsikia mtu anapiga piga kelele mafundisho ya ajabu na mtaka Shafi kwa maneno haya. Sasa sio Yesu tu. 5:9 Mathayo. Wengine waungu nakupa.
Na 5:9 Mathayo inasema,
Ehe. Ndio.
heri wapatanishi,
Biblia inasema heri wapatanishi watafanyaje?
maana
Maana
hao wataitwa wana wa Mungu.
ndio. Wapatanishi nao Biblia inasema wana wa Kwa hiyo wana wa Mungu nao ni Kwa hiyo na sisi ni
Mungu. Mungu. Mungu.
Vipi hawa?
NDACHA ndio alikuwa anakutaka hivyo.
Wewe ndio unataka mimi kwa maneno haya?
Kama ni
Kwa hiyo dunia tumejazana wote miungu saizi hapa.
Ana mimi miungu eh?
Na wewe Mungu, NDACHA mwenyewe Mungu, Mwankema Mungu, Yunani Mungu. Hebu acheni mambo hayo. Sio huyo. Subhanallah. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mada ya leo, nafasi ya Yesu kwa Mungu. Hatuzungumzii wana. Wana hata wewe NDACHA mwana.
Sisi tunazungumzia nafasi yake, na umethibitisha nafasi yake ni utume. Iko tuko tunakitafuta dunia itambue NDACHA kwa mara ya kwanza.
Kakubali.
Akakiri na kukubali kwamba Yesu nafasi yake ni mtume.
Katu.
Kule kudanganya watu ni Mungu kumekwisha.
Takbir.
Wewe unatumbukia tu mwana mwana mwana, afu chubui unatumbukia.
Alafu mwisho chui.
Wana chagua maana mada. Je, Yesu mwana wa Mungu tu? Hayo ni mahusiano, si tunazungumzia daraja. Yesu we Yesu unasemaje mwenyewe? Nafasi yako ipi? 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anawaambia Wakristo, na uzima milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
uliyefanyaje? Uliyemtuma. Hiyo ndio mada ya leo kaka, sio wana. Wanachagua wewe NDACHA, hata kesho ukisema tuweke wana, mi nipo, lakini leo tumalize nafasi. Yaani nazungumza Kiswahili juu nielewe, eh? Tunazungumza nafasi kwa maana cheo, cheo. Na sisi tumekutega mwenyewe utangazie dunia kwamba huyu mtume sio nani.
Sio Mungu.
Watu wenzio nyuma huko wakawa wanafikiria huyu anasema na Mungu, wakati sio wenzio wanasema mtume. Huyo mtume wa Mungu. 13:23 Matendo, nimalize hapo.
Katika uzao wake mtu huyo
Biblia inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu
Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi,
amewaletea Waisraeli mwokozi. Nani? Nani?
yaani Yesu kama alivyoahidi.
Nani? Yesu. Mungu kawaletea, kawatumia, kawapelekea. Kiswahili hiki.
5:31 siache.
Ngapi kaka?
5:31
Aya, ipige na hiyo bwana Hamidu anaitaka 5:31 Matendo. Hilo limwachia babu.
nimeitaka hiyo.
Aya, twende
Mtu huyo kwanza ni mtu kwanza.
Mtu huyo kwanza, mtu Mungu
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli
ili afanyeje? Kisha nini? Nini na nini?
toba na msamaha wa dhambi.
Msamaha wa dhambi. Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Basi
NDACHA leo katumbukia mwenyewe. Mwenyewe kakubali, sijakataa mimi katumwa. Mada imekwisha, sisi tunasema katumwa sio Mungu.
chubui
Chubui katumbukia. Leo sio kama sadaka atapata.
subuti.
Yaani kategwa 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 kategwa. Sisi hatuzungumzii wana. Je, ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Yaani mada yenyewe inaonyesha kuna Mungu na ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Rudi NDACHA hapa, mimi namtaka tena waambie, halafu niombe kitu kimoja. Wewe unasema Shafi Shafi, mimi nilikwambia waambie umoja. Mimi nataka kufanya muhadhara na Shafi. Wewe umeandika barua umoja, unasema wahubiri wa Kikristo na wahubiri wa Kiislamu, ndio umekosea hapo. Wewe ungewaambia mimi namtaka Shafi. Amiri yule pale, au sio bwana? Mwambie amiri apande, mimi naogopa mtu. Mwambie amiri kwa Kiswahili hiki, kwa Biblia hii, mimi Biblia yote iko hapa. Eti anashangaa. Wewe mwenyewe ulikuwa hujui kama wewe mwana wa Mungu hapo unashangaa tu. Ndio kapiga. Shida yao wao wanamfanya Yesu peke yake. Kumbe na wao wamo. Kwa mujibu wa Biblia wamo.
Na Efraimu pia yumo.
Na Efraimu yupo, haumo wewe. Waraka wa kwanza Yohana 3:1 maliza.
Naam. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 inasema.
3:1. Changamka Amiri kwa dakika moja.
Sawa.
Ehe.
Naam. 3:1 Ibrani.
Waraka wa kwanza Yohana 3:1.
Naam, waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 inasema, tazameni
Tazameni, Mungu anasema
ni pendo la namna gani alilotupa Baba
ni pendo la namna gani alotupa Baba,
kwamba
kwamba
tuitwe wana wa Mungu,
sisi na nyinyi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo
na ndivyo tulivyo.
tulivyo wana wa Mungu, sio Yesu peke yake,
Kwa hiyo na sisi miungu.
na sisi ni Mungu.
Wana wa nyoka nyoka.
Na sasa baadaye nitakuja kutafsiri wana nini leo. Kuna wana Simba, kuna wana Yanga, kuna wana CCM.
No.
Kwani wamezaliwa na CCM?
Kuna wanaboka.
Nimemaliza. Asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Haya, wakati tunasubiria dakika 10 ni kwamba kuna online moja.